Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Karibu katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tunafikia katika mwisho mwisho wa mwezi huu wa kwanza, na hii ni RahaTukichoka juma la kwanza, na tumekuwa na RahaTukichoka tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, lakini kwa bahati mbaya mtandao umekuwa ukisumbua. Nikuombe radhi wewe ambaye huwa unapenda kutufuatilia mara kwa mara, na hata ukiangalia masomo yaliyopita, ukiangalia RahaTukichoka ambayo inahusu KUISHI NA MIIBA, somo halijaeleweka kwa sababu ya mtandao kukatika, na tunazidi kuboresha miundombinu yetu ili kuhakikisha kwamba RahaTukichoka zingine basi tunakuwa na mtiririko ambao una baraka na ama unaeleweka. Karibu katika RahaTukichoka na mimi Benson Mmari. Hapa ni Tanzania, hapa ni Dar es Salaam, na Mungu ametupa maono makubwa haya ya kutufariji kwa maneno haya kwamba mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, kutoka katika Isaya 28 mstari wa 12. Lakini pia ametupa maono ya kufarijiana katika Isaya 40 mstari wa kwanza, watieni watu wangu moyo, watieni moyo watu wangu, watu waliochoka. Sisi Mungu ametupa kuzungumza nao kwa njia ya mtandao na kwa njia ya mahubiri mbalimbali na mafundisho, ili kuhakikisha kwamba vifungo vinavyozuia tabasamu lao, vinavyozuia furaha yao, basi vinaondolewa katika maisha yetu. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha ya kwamba tunakuwa karibu na Kristo, lakini pia kuwa karibu na penye mzoga, kwa maana Biblia inasema kwamba penye mzoga ndipo wanapokutanika tai. Kwa hiyo tuwe karibu na hapa pana mzoga, kama ni tai karibu uweze kukutana hapa, tuweze kupata kile ambacho Mungu ametupa. Kwa lugha rahisi na ya kistaarabu zaidi ni kwamba penye chakula hapakosi kusanyiko, na hapa ndipo ambapo Mungu ametupa, yani katika madhabahu hii ya Bewisa TV ambapo Mungu ametupa kupitia YouTube. Na Mungu amekuwa akitupigania na tumemwona Mungu akitufariji sisi kwa sisi, na watu wengi pia wamefunguliwa, watu wengi pia wameona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yao, na hakika Bwana amekuwa hana upendeleo kwa watu mbalimbali. Mungu amekuwa hana upendeleo kwa yeyote ambaye amemwendea, na hakika hatakuwa na upendeleo kwako, hatakuwa na upendeleo pia kwenye mwaka huu kukuacha njiani, bali yale ambayo ameyanena hakika atayatimiza kwako na makusudi yake yatatimia. Wala usiogope, ni kutie moyo kabisa, mtoto wa Mungu ambaye umepewa neema ya kuwa pamoja nasi katika madhabahu hii. Basi tafadhali unapojiunga na sisi, ikiwa ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, lakini pia like ili tuweze kuwa popular kwa wengi, lakini pia unaweza ukashare link yetu hapo kwenye magrupu yako mawili, angalau matatu, angalau hata moja ulionalo linki ya RahaTukichoka hii, ili na mwingine apate faraja, mwingine apate kusikia habari njema za wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuitia hapa duniani na anataka tueneze kwa ulimwengu wote. Hatujapewa mpaka wa kijiografia, na ndio maana Mungu ametupa akili na upeo na maono haya ya kuwa katika mitandao ya kijamii ambapo wengi pia wapo huko. Kwa ametupa pia kuhubiri ulimwenguni mote, na njia mojawapo ya kufikia ulimwengu hakika ni kwa njia hii ya mtandao. Kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Benson Mmari. Unaweza ukanifollow katika Instagram @Bewisa. Instagram ingia, andika neno Bewisa kama ambavyo linaonekana hapa, Bewisa, B E W I S A. Tafadhali ungana nami huko, utakuwa unapata updates mbalimbali, lakini pia utakuwa unapata vipande mbalimbali, quotes mbalimbali, maneno ya kukutia moyo. Tutakuwa tunaishi kama familia. Lakini pia tafadhali, ikiwa una maoni, una ushauri, namba yetu ya simu ya WhatsApp maalum kabisa ni hiyo ambayo unaiona katika description hapo. Ukibofya kichwa cha habari cha video hii, basi utaona ndani mwake, utaona ndani kuna maelezo.
Kuhusu hii video, lakini pia utaona na namba za simu za maoni, lakini pia kuna namba za simu za sadaka. Namba ya sadaka hapo kama unavyoiona ni 0768111279. Namba ya maoni ni 0652262137. Na hiyo ya maoni tafadhali ni WhatsApp, tafadhali ni WhatsApp. Ukituma SMS za kawaida zitachukua, tutayapokea maoni yako, lakini hatutaweza kuyajibu, lakini WhatsApp tunaweza tukakujibu kwa wakati. Tafadhali pia hiyo ya maoni pia ni online, pale ambapo tutakuwa online, pale ambapo tutakuwa na watu wengi online, basi tutakuwa pia tunaitumia kama sehemu ya kupokelea pia maombi na ushauri. Kwa hiyo tafadhali hata sasa unaweza ukatuma SMS, lakini ujue ya kwamba itakuwa active kama WhatsApp. Tafadhali sana uwe karibu nasi. Kuna link pia ya group hapo, ikiwa unahitaji kupata updates kwa njia ya group za WhatsApp, kuna link hapo unaibofya then na kisha unajiunga pamoja nasi. Mimi naitwa Benson Mmari, karibu sana. Na kabla ya yote tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya huruma zako ambazo Bwana umeziachilia kati yetu. Ninalisifu, ninalitukuza jina lako, wewe unayestahili, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya uweza wako na uaminifu wako ambao Bwana upo kati yetu. Tunalitukuza, tunalisifu jina lako. Asante kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana umeiachilia kati yetu. Asante kwa ajili ya RahaTukichoka ambao Baba rehema umekuwa ukiinua mara kwa mara, umekuwa Baba rehema ukizungumza nasi mara kwa mara kwa habari ya huduma hii ya mtandaoni, na sasa tunakushukuru kwa kuwa Baba uko pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya vifaa ambavyo tunavyo. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu na mfuatiliaji ambaye yuko mtandaoni saa hii, ametumia megabytes zake, ametumia data zake, ametumia chaji yake, ametumia muda wake, ameketi hapa ili atufuatilie tu kile ambacho Mungu umekiweka ndani mwetu. Naomba Baba yetu wa mbinguni ukambariki, ukampe neema yako Baba rehema, usimwache katika mahitaji yake, usimwache katika hali yake, lakini kwanza uturehemu sisi sote Baba rehema, pale tulipokukosea katika dhambi na maharibifu ya kila namna. Naomba Bwana yetu Yesu Kristo utusamee na utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu wako, mfalme wa amani. Utuhurumie Bwana rehema, ukafute kila uovu wa kila namna, ukafute kila nguvu za giza ndani mwetu, kila makosa, kila mashtaka ukayaondoe Bwana mfalme wa amani. Tunaomba huruma juu ya dhambi zetu Baba rehema, na rehema zako zikaambatane na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuhurumie Bwana, tusamee dhambi zetu, tuhurumie Bwana, tusamee maovu yetu, tusije tukakukosea Bwana, tusije tukakuacha mfalme. Enda pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi, huruma zako ziende pamoja nasi, neema yako isitupungukie Bwana, huruma zako Bwana zisitupungukie, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pendo lako na liende pamoja nasi. Tuhurumie sasa Baba rehema, ukatutoe katika miiba inayotusonga, miiba ambayo Baba rehema inatusonga usiku na mchana na majira yote. Baba rehema, tuhurumie kwa damu yako na kwa huruma zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Naomba huruma zako zitembee pamoja nasi, naomba rehema zako zitembee pamoja nasi, usituache Bwana, usitupungukie Mfalme. Kila wakati tembea na sisi Bwana, kila wakati sema na sisi, kila wakati tulishe, tuvishe, kila wakati turehemu Bwana, kila wakati tujaze Roho wako Mtakatifu, tupate kutembea katika makusudi yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Damu yako ya thamani na damu yako ya pekee Bwana tutangulie, e Bwana mfalme wa amani, usituache gizani, usituache usiku wala mchana, bali huruma zako Bwana zitembee pamoja nasi, rehema zako Bwana zitembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante kwa kuwa uaminifu wako Bwana ni wa milele, ni wa vizazi vyote, na hakuna Mungu kama wewe. Sifa yako ni kusifiwa daima. Baba, we pamoja nasi sasa, ukamponye mtoto wako aliye na ugonjwa, aliye na jeraha nasi, aliye na hali ya kuchoka njiani. Baba rehema, ukampe neema yako, ukampe furaha ya kweli, ukampe amani kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sifa yako ni kusifiwa daima. Pokea sifa zote na heshima na utukufu wote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana mtoto wa Mungu katika kipindi hiki cha pekee sana, kipindi cha maajabu, kipindi cha baraka. Na Mungu amenipa kurudia tena somo hili la kuishi na miiba tena kwa namna ambayo itaeleweka, na video ambazo zimetangulia hakika zitafutwa ikiwa somo hili litakaa vizuri. Na kwa hiyo tafadhali, Roho Mtakatifu bado ameshikilia kitu ndani mwangu akisema bado kuna watu hawajaelewa, kuna kitu ambacho kinatakiwa kieleweke sawa sawa. Kwa hiyo ametupa tena somo hili la kuishi na miiba, kuishi na miiba, kuishi na miiba. Tunapozungumza miiba, tunazungumza kitu gani? Tunazungumza kwa habari ya vitu ambavyo vinaumiza mioyo yetu, vinachoma mioyo yetu na nafsi zetu, lakini pia vinaumiza na miili pia. Haviachi kuumiza na miili, vinaumiza nafsi, vinaumiza akili, vinaumiza pia na miili. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba tunaishi maisha ya mateso, tunatamani kufariki, tunatamani tungeondoka katika dunia hii. Ni vitu ambavyo tunatamani kubadilisha, na wengi wamebadilisha pia ndoto zao, wamebadilisha na tabia zao, na wengine wamejitwalia mienendo isiyofaa katika maisha yao kwa sababu ya miiba inayowachoma katika maisha yao. Wamejikuta hawana tumaini tena, miiba imewazinga, mioyo yao imechomwa, wameinama, hawana msaada, hawana namna ambayo Mungu, hawana namna ambayo wangeweza kumweleza Mungu, na Mungu ni kama vile amenyamaza. Na hakika Mungu anatamani kuwavusha, ndio maana kama hiki. Kwa miiba ni vitu ambavyo vinakuchoma, vitu ambavyo vinakuumiza nafsi, lakini huna budi, kwa kuwa tunasema kuishi na miiba, kwa hiyo huna budi kuishi navyo, kwa sababu pia hayo mengine ni mapenzi. Kuna miiba mingine ni kwa kweli achilia, so, lakini pia kuna miiba mingine kwa kweli ni Mungu ameruhusu uipitie ili uweze kuona uweza wake. Sikiliza mtoto wa Mungu, tunaposoma katika Yeremia 33 mstari wa 3, anazungumza akisema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtoto wa Mungu, Mungu anapotaka kukuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, hakika haiwezi kuwa rahisi. Anataka pia tumwite ili aweze kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua, ni sharti pia tumwite. Lakini pia akiona hatumwiti, anaweza akaruhusu sababu ya sisi kumwita. Inawezekana ni miiba katika maisha, ili tupitie katika miiba, na miiba mingine anaweza kuiruhusu tuipitie kwa muda mrefu, ili kwamba tuzidi kumwita na ili hayo makubwa magumu tusiyoyajua yapate kudhihirika. Kwa ninapenda kuambia watu, kwa kweli huu mstari ni mzuri, kwa kweli mstari ni wa matumaini kwamba Mungu anaweza kutujibu, lakini kwa kweli kuyasubiri hayo mambo makubwa na magumu tusiyoyajua inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji tumaini la kweli. Na ndio maana Kristo anatutuma majira kama haya ili kuzungumza na wewe, ili kuzungumza na mtu mmoja mmoja kwa habari ya kutiana moyo, ili kwamba unavyozidi kumuita usikate tamaa, usije ukazimia njiani, ili kwamba unavyozidi kuchochea maombi yako, unavyozidi kupaza sauti yako kumuita Bwana akuoneshe mambo makubwa magumu usiyoyajua, basi adhihirishe pia na nguvu zake, basi akupe pia na tumaini, nguvu zake zionekane pia katika kukupa tumaini. Na ndio maana anainua watumishi mbalimbali wanaokutia moyo, ambao wanazungumza na wewe kukutia moyo, kwa sababu najua hakika inawezekana kuna mahali unapita na ni mahali pagumu, ni mahali pagumu. Miiba imekuchoma kimwili kabisa, miiba imekuchoma, miiba imekuchoma nafsi kabisa. Umekata tamaa, hufurahii pengine ni ofisi uliopo kwa sababu ya miiba, hufurahii pengine ni ndoa uliopo kwa sababu ina miiba, hufurahii biashara ulionayo kwa sababu kuna miiba na michongoma, hufurahii nchi yako kwa sababu kila kitu kimekuwa miiba na michongoma kwako, hufurahii kanisa, pengine hufurahii mtumishi kwa sababu kuna miiba inayokuchoma na nafsi yako imeinama. Mungu anazungumza, anatuambia katika thimu yetu, katika mstari wetu tunaotembea nao katika huduma hii, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka. Kuna kuchoka, kuna kuchoka, na Mungu anatutuma tumpe raha, na Mungu anahitaji kukupa raha baada ya kuchoka, akisema huku ndiko kuburudika. Baada ya kuchoka, mtoto wa Mungu, ndiko burudani inafuata. Hauwezi kuona utamu wa maji usipokuwa na kiu. Hauwezi kusikia ladha nzuri ya chakula usipojawa na hamu na njaa. Hauwezi kujua uzuri wa magari usipokuwa ulishatembea kwa miguu ya kutosha. Hauwezi kujua uzuri wa chochote chema, hauwezi kuona furaha ya chochote chema kama hujapitia magumu, kama hujajua kinyume chake. Na Mungu anaruhusu furaha kwetu baada ya kuchoka. Unapoona unachoka, unazimia njiani, ujue burudani iko karibu. Na ndivyo tulivyotangulia kusema, hata utukufu wowote ambao Mungu ameuruhusu kwenye maisha, hata kwenye Biblia, haukutokea pasipo aibu kutangulia. Haukutokea utukufu pasipo aibu. Hata Yesu leo tunamtukuza kwa utukufu mkubwa. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, na tunamaanisha kwamba Baba unastahili. Lakini kusema hili na utukufu alionao leo ni kwa sababu aibu ilitangulia. Aibu ya kuvuliwa nguo, aibu ya kutemewa mate, aibu ya kupigwa mijeledi, aibu ya kuvishwa taji ya miba, aibu, taji ya miba, taji ya miba, aibu ya Golgotha, akasulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, aibu. Lakini alipotoka katika aibu, utukufu uliomfuata sio wa kawaida. Utukufu uliomfuata si wa kawaida. Aling'aa zaidi, alipendeza zaidi, ameinuliwa sasa. Biblia inasema tunamuona akisujudiwa na malaika na jeshi la malaika. Linasema unastahili wewe, unastahili wewe kukitoa hicho kitabu, unastahili wewe kuzifungua hizo mihuri saba, unastahili wewe kukiketi hicho kiti cha hukumu, unastahili wewe kukiketi hicho kiti cha enzi, unastahili wewe kukiketi hicho kiti cha rehema. Anastahili yeye Mungu aliye hai. Lakini utukufu huu tunaozungumza na kuimba mara zote na kuukiri haukutokea, ni mpaka aibu ilipotangulia kwanza. Na ndio maana ninakutia moyo, ukiona kuna ugumu unapitia, ukiona kuna mabaya unayoyapitia, fahamu ya kwamba upo utukufu unaofuata. Hakuna utukufu pasipo aibu. Na Bwana akutangulie, akutie nguvu, ujue ya kwamba ipo taji yako. Shika ulicho nacho, asije mwovu akaitoa hiyo taji yako, katika jina la Yesu. Na Mungu akutie nguvu. Hebu tujifunze kisa cha Paulo. Kisa cha Paulo kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 12. Nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema, angalia waraka wa pili wa Paulo mtume kwenda kwa Wakorinto. Biblia inazungumza ikisema, anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, na nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kicho alimsihi Bwana mara tatu kwa toke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Miiba, miiba. Anazungumza ya kwamba makusudi asipate kujivuna. Kwa Mungu aliruhusu mwiba umpate ili Paulo asije akajivuna. Kwa nini nasema hivi? Paulo alijaliwa. Katika mstari huu tunauona Paulo anazungumza akisema miiba ilipita katika mwili wake, miiba ilipita ikamchoma. Adui aliruhusu, alipita katika maisha yake ikamchoma, na inawezekana aliinama nafsi yake, aliinama moyo wake akiangalia jinsi ambavyo Mungu anamtumia na mahali alipo. Unadhani alikuwa wapi? Aliandika waraka huu akiwa gerezani. Kwa hiyo inawezekana alikuwa katika hali ya magereza akipitia mateso. Kwani nazungumza mateso? Paulo angestahili kunyongwa kabisa kwa kifungo alichofungwa nacho, lakini kwa sababu Paulo kiasema yake ni Myahudi na lakini baba yake ni Mrumi, hakutakiwa kunyongwa kwa sababu ndivyo sheria inampendelea Mrumi. Mrumi hawezi kupewa hukumu ya kunyongwa na badala yake atafungwa na kupitia mateso mengi. Kwa hiyo Paulo alipitia mateso mengi ambayo anahesabu kama ni miiba katika mwili wake, akizungumza ya kwamba ni makusudi asije akajisifu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, Alikuwa na kibali kikubwa, alikuwa na huduma kubwa. Mungu alimtumia kimpa mafunuo makubwa, na ni wewe mwenyewe ni shahidi unavyotazama nyaraka za Paulo, sio kitu cha kawaida. Unaona nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani mwake, hata anapoandika waraka unaona na nguvu ndani mwake. Usione kwamba waandishi wa Biblia walichukua hizo nyaraka na kuzingiza kwenye Biblia kwamba ni kwa sababu tu alikuwa ni Paulo, lakini ni kwa sababu Kristo alimtumia sawa sawa. Yeye Kristo mwenyewe anashuhudia katika Matendo ya Mitume akisema, hiki ni chombo kiteule kwangu. Kwa hiyo Paulo alipita katika mazingira magumu, alikuwa gerezani akipita katika mazingira ambayo ni miiba ndani ya moyo wake, ni miiba ndani ya mwili wake. Na kama ni miiba ndani ya mwili wake, ina maana alikuwa akipita katika ugumu na mateso ya kila namna. Inaweza ni mhubiri mkubwa, anajulikana na watu wakubwa. Inawezekana na wanasheria na mawakili wanaojua sheria walikuwepo wanaomfahamu, lakini hakuna ambaye alikuwa kukata rufaa kuhakikisha kwamba Paulo anatoka gerezani. Inawezekana alikuwa na wahubiri wenzake wakubwa, akina Timoteo, akina Filemoni, akina Barnaba, akina Anania pengine na mitume, wangekuja wakamtetea gerezani, lakini inawezekana gerezani hakuja hata mmoja. Kwa hiyo ndani ya moyo wake alikuwa na maswali makubwa, alikuwa na maswali mazito. Inakuwaje nimetelekezwa gerezani? Inakuwaje nimeachwa hapa? Kwa hiyo anatambua, anaona jicho la tofauti, anakuwa na jicho la tofauti, mtazamo wa jicho la tofauti. Anasema ni kusudi asije akajivuna kupita kiasi. Kwa hiyo Mungu akaruhusu miiba hiyo impate. Inawezekana Mungu anatunza uteule wako mpendwa. Inawezekana Mungu anatunza usije ukamsahau. Ndio maana amekupa kiasi cha mapito fulani, na ukisha kutoka hapo uwe utukufu mkubwa. Paulo anatuambia akisema alimsihi Bwana kwamba kitu hicho kimtoke mara tatu. Anamwomba Bwana kitu hicho kimtoke mara tatu. Kitu gani? Mwiba utoke. Lakini Mungu anamfanyia, anamjibu nini? Miiba, anamwambia neema yangu ya kutosha. Kama hivi ambavyo Mungu anatutuma kwako kukutangazia kwamba neema yake inakutosha. Umeomba mara nyingi kwamba utoke kwenye mazingira uliopo, umeomba mara nyingi kwamba utoke katika hali uliopo, lakini ufahamu kwamba neema ya Bwana ya kutosha na uweza wake utathibitika katika udhaifu unaopitia. Ujue kwamba huo ndio utukufu ambao Bwana anakuandalia, utukufu kwamba wema wa Bwana uthibitike katika mazingira unaopitia, wema wa Bwana uthibitike mahali unapopitia. Oh, uweza wa Bwana uthibitike katika hali unaopitia. Wewe ngoja tu kwa bidii, endelea kuwa na tumaini juu ya neema ya Kristo ambayo imeachiliwa kwako, kwamba hujafa. Oh, iko neema juu yako, kwamba wengine walikufaga walijinyonga, wewe uko hai kwenye mazingira uliopo. Oh, iko neema ya Bwana. Kama wengine walichukiwa wakapigwa risasi, lakini wewe umechukiwa tu kwa maneno, jua kwamba bado iko neema ya Bwana inakulinda, kwamba unasemwa na unaendelea kunawiri, neema ya Bwana ipo. Tambua ya kwamba iko neema ya Bwana, na ujue ya kwamba baada ya mateso hayo uko uweza wa Bwana unaothibitika katika uovu unaopitia, katika hali unaopitia, katika udhaifu unaopitia, katika udhaifu unaopitia. Ujue kabisa uko uweza wa Bwana unasubiri kujidhihirisha kwenye mazingira uliopo. Kwa hiyo jitie moyo, mtoto wa Mungu. Mungu anatutia faraja, anatutia nguvu ya kwamba si hilo tu, kwamba kuna lingine linalokuja. Kwa hiyo usikate tamaa, usiiname nafsi yako. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 6. Alafu tuangalie Mungu anataka kutupeleka wapi. Sura ya 2 mstari wa 6 akisema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake, ule uhai wake, tunza tu uhai wake, tunza tu uhai wake. Ni neema kwamba uko hai, ni neema. Kwa nini akuweke hai mpaka leo ili hali unapita matatizo? Unadhani ameshindwa kukuokoa? Kuna kitu Mungu anakitunza kwako. Kuna kitu Mungu anakitunza kwako. Kuna kitu Mungu anakitunza kwako. Kwa hiyo tunza uhai ulionao, tunza tumaini ulilonalo, kwamba Mungu hajakuondoa licha ya ugonjwa ulionao. Ugonjwa huo umekuwa mwiba ndani ya moyo wako, umekuwa Tafuna fedha, lakini hajakuondoa, bado yupo tu na wewe. Ujue kuna kitu Mungu anakusudia, kuna kitu kwa hiyo endelea kuongeza tumaini, usiogope wala usikate tamaa. Paulo akasema baada ya kupita katika magumu yote, amepitia njaa, amepitia shibe, amepitia kukataliwa, amepitia kupendwa, akasema ninajua kupendwa, ninajua kukataliwa. Anazungumza hapa katika neno la Bwana wa Filipi 4:10 na akizungumza hapa 13, kabla ya 13, 4:10 mpaka 13 anasema nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Kwa anawashukuru watu wa Filipi kwamba walikuwa wakifikiri juu ya hali yake, lakini hawakupata nafasi. Angalia, Mungu anaweza akazuia hata watu wa kutia moyo kwenye kipindi unachokipitia wakakosa nafasi ili uonje uzuri na wema wa Bwana. Lakini anaongeza kitu akisema, si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na kila hali na hali yoyote niliyo nayo. Kwa hiyo mapito yamemfundisha kitu Paulo, yamempa ujasiri Paulo. Angalia kitu anachokisema, angalia mahali anapopaendea. Anasema mstari wa 12, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Alafu anaongezea mstari wa 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nini maana yake? Kristo anataka ufikie hatua ya kukiri ya kwamba unayaweza mambo yote katika yeye. Kwa hiyo anataka moyo wako ufinyangwe kiasi cha kumtumaini mpaka mwisho. Haijalishi kwamba mazingira yakoje, anazidi kuyafanya kuwa magumu kwa ajili yako, ili moyo wako ufike mahali umtumaini sawasawa, useme nayaweza. Anakufundisha kuwa na fedha, anakufundisha kutokuwa na fedha, anakufundisha na kupitisha katika magonjwa ili umuone katika ladha nyingine ya ugonjwa. Anaruhusu magonjwa ya kupiga, anaruhusu hasara zije, anaruhusu kuwa na vingi, anaruhusu kupungukiwa. Katika hayo yote anataka umjue, na ifike mahali useme, oh, nini kije sasa nishindwe. Anataka kukujenga katika hali zote za maisha ili uyaweze mambo yote katika yeye. Paulo akafika mahali akasema, ninayaweza mambo yote, shida zije au zisije, shida zije au zisije, kuwa na kitu au kutokuwa na kitu, katika hayo yote ninayaweza. Kwa nini? Kwa sababu yuko anayenitia nguvu. Katika kutengwa, katika kusemwa na watu, useme yuko Mungu, useme yuko Baba anayenipenda, yuko Baba anayenijali. Ujue Mungu yuko, maana anataka kukuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Anataka kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo ya hatari usiyoyajua. Wow, Kristo ni mwema. Kristo ni mwema. Usikate tamaa mahali ulipo. Yako makubwa unaokwenda kuyaona, yako makubwa juu ya hali unaonayo unaopitia. Usikate tamaa, usikate tamaa, mtoto wa Mungu. Yuko Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza wa pekee, Mungu mwenye nguvu na utajiri wa faraja. Hekima yake imepita hekima za kibinadamu, mawazo yake si mawazo ya binadamu. Akisema yeye hasemi uongo wala hadanganyi. Na usiku wa leo anakutia moyo akisema usiogope, usiogope. Kama watu wamekusema kwa viwango vikubwa, wamekusema kwa kiwango cha kwamba umekata tamaa, usiogope. Anazungumza kwetu akitutia moyo akisema usiogope, usiogope juu ya watu ambao wamekuzungumzia mambo mabaya na mazito, usiogope. Anazungumza katika Ezekieli sura ile ya 2 mstari wa 6 akisema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Pamoja na kwamba mazingira uliopo ni magumu, ni michongoma, ni miiba, ni nge, usiogope, yuko Bwana katikati ya maisha yako. Ukishuka mabondeni, yeye yupo na wewe. Ukipanda milimani, yeye yuko na wewe. Ukiwa tambarare, yeye yuko na wewe. Katika yote yeye Bwana bado ni Bwana, na unayaweza yote katika yeye anayekutia nguvu. Kwa Kristo aliye hai akutie faraja yake, akutie nguvu unapopita, na uweza wake uzidi kudhihirika katika maisha yako. Usikate tamaa. Amen. Tunaingia katika sehemu nyingine ya maombi. Tafadhali sana, ikiwa hujampokea Yesu Kristo na Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana kwamba hujaokoka na ama umerudi nyuma katika safari ya wokovu, fuatisha sala hii, na baada ya sala hii tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya wale ambao wamekata tamaa, wanahitaji nguvu ya Mungu na tumaini la Kristo lizidi kukaa ndani yao. Tafadhali, ikiwa hujaokoka, fuatisha maneno haya baada yangu. Sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, ninatubu dhambi zangu, ninakiri ya kwamba kosea Mfalme, nimekwenda kinyume na mapenzi yako, nimekwenda kinyume na mpango wako. Naomba unisamehe, ufute dhambi zangu na maovu yangu yote niliyokutendea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua, pasipo kujua, sirini, dhahiri, gizani, nuruni. Ee Bwana, futa dhambi zangu zote, wala si nusu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nijaze Roho wako Mtakatifu, nishike mwenendo mpya. Shetani, mimi si wako tena. Nimejitoa leo kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ili nimtegemee na kumtumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Ee Yesu nisaidie. Amen. Hongera kwa kuokoka na Yesu Kristo akubariki sana. Tafuta mchungaji ya makanisa jirani upate kumwambia ya kwamba umeokoka, na atakufundisha katika darasa la watu wanaokulia wokovu, njia ya wokovu. Mungu akubariki sana. Hongera sana, hongera sana. Na ikiwa unapita katika changamoto mbalimbali, fuatisha maneno haya baada yangu, na Mungu atakuletea msaada popote ulipo, na hakika ziko nguvu za Mungu ambazo zitatembea na wewe, na hakika utamuona Mungu mahali ulipo. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Umenipenda e Bwana, na umenipa nguvu e Bwana. Ninatubu dhambi zangu, natubu kutokuamini kwangu, natubu kuinama kwangu kwa nafsi, nikakata tamaa. Naomba unisamehe usiku wa leo. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako nishike mwenendo mpya katika jina la Yesu. Futa dhambi zangu, futa mabaya yangu, futa mateso yangu, futa uharibifu wangu, unijaze tumaini tena, nikutukuze tena kwa utukufu mkuu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako liwe faraja kwangu, nguvu zako ziwe faraja kwangu. Roho wako Mtakatifu anifariji, unitie moyo Baba, pale ninapopitia kwa mapenzi yako nivuke salama, na pale ninapopitia kinyume na mapenzi yako nipiganie Bwana, katika jina la Yesu. Tulia nikuombe. Baba Mtakatifu, na wewe uombe. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako Mfalme. Ninakusihi Mungu unitakase, utupe rehema zako. Na saa hii ninamweka mtumishi wako mkononi mwako. Ninaomba Baba rehema, umrehemu, umpe neema yako, umfariji Bwana. Pita kwenye nafsi yake Bwana iliyoinama, pita kwenye akili yake ambayo Baba rehema imekosa utulivu, pita kwenye mwili wake Baba, ukagange jeraha zake na magonjwa yake yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote ambapo anapita, popote ambapo anapita katika ugumu wa namna moja ama nyingine, naomba Baba rehema umsamehe, Nguvu sasa Baba wa rehema, na umpe tumaini jingine e Bwana wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Namwombea faraja yako Bwana, namwombea na nguvu zako Mfalme, namwombea na uweza na uaminifu wako Bwana, ukampe kuvuka sawasawa na namna unavyotaka Bwana, ukampe neema na tumaini jipya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana, baraka zako Bwana, uweza wako Bwana utembee pamoja naye, usimnyime raha Bwana, bali ukamfariji Bwana, ukampe neema zaidi Baba rehema, na uaminifu wako kadhihirike katika maisha yake saa hii kwa jina la Yesu. Kila roho za mateso, kila roho za kuzimu na nazikemea kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu za giza na mateso toka, mwachilie mtoto huyu, mwachilie kijana huyu, mwachilie mama huyu, mwachilie binti huyu, mwachilie mwana huyu, mwachilie baba huyu, mwachilie mama huyu, mwachilie baba huyu, mwachilie mzee huyu, mwachilie kila mmoja uliyemshikilia, ukaachilia roho ya mateso na hasara ndani mwake. Toka, achilia kwa damu ya Yesu, toka, achilia kwa jina la Yesu, toka, achilia kwa damu ya Yesu, toka, achilia kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipite saa hii, zikamtie moyo saa hii. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya maisha yake, ikanene mema kwenye hali yake, ikanene mema kwenye maisha yake, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako na uweza wako vipite pamoja nasi, vitembee pamoja nasi. Mabonde uwe pamoja nasi, milimani uwe pamoja nasi, tambarare uwe pamoja nasi, gizani uwe pamoja nasi, nuruni uwe pamoja nasi, mchana uwe pamoja nasi, usiku uwe pamoja nasi, chini ya ardhi uwe pamoja nasi, juu ya ardhi uwe pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Bwana, umpe nguvu na furaha ya kweli, amani ipitayo akili zote ikamhifadhi moyo na nia yake katika Kristo Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Usipokee sasa dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakwenda kukutolea, ziwe dhabihu zilizo hai na takatifu machoni pako, zikuzalie matunda na uweza wako ukadumu milele, kwa kuwa ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Ikiwa unahitaji kutoa sadaka katika madhabahu hii ili kuendesha kazi za Mungu mahali hapa, tafadhali tuma sadaka yako katika 0768111279. Jina ni Benson Mmari. Na tafadhali sana, ikiwa una maombi ama maoni, unaweza kuzitumia namba hizo hapo zinaonekana hapo kwenye maelezo ya video hii. Tafadhali upate kuwasiliana nasi na sisi tutakuombea, na Mungu akubariki sana. Asante, tuungane tena hapo kesho Mungu akitujalia kwa kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Asante. Tafadhali, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea akaunti yetu ama chaneli yetu ya Bewisa TV, subscribe, like na share pia. Ikiwa pia sio mara yako ya kwanza, endelea kutumia Bewisa TV kila wakati. RahaTukichoka.